Kuishuhudia ile nusu fainali ya pili hapa katika uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga. Ni Simba Sports dhidi ya Singida Fountain Gate FC katika uwanja huu wa Mkwakwani. Karibu tuzungumze na wenye nchi, mashabiki wa klabu ya Simba, wao kipi wamejiandaa nacho, lakini wanasemaje kuhusiana na mchezo huo? Jana mtani ameshapita na mtani anakuambia kwamba tunamsubiri Simba. Wao wanasemaje kuhusiana na hili? Wanajivunja au wanamfuata? Vipi ndugu yangu?
Safi, hali vipi?
Salama kwema?
Kwema.
Hali inaendaje hapa Tanga?
Hali inaenda freshi kama unavyoona, sisi wana Simba tumetembea usiku kucha na tumeshafika hapa Tanga. Tumekuja kufanya yetu.
Biashara vipi?
Biashara inaendelea vizuri. Si unaona wana Simba hawana jambo dogo. Yaani wao kazi yao wanapoona Simba ilipo wao wananunua jezi tu. Ndio kama vile karibu yetu watu wananunua jezi kama nyama.
Kibegi cha magoli kina nini hiki?
Hichi kibegi cha magoli, yani safari sisi Simba, yani mtu akifungwa goli mbili goli tatu huwa hazirudi. Ndio maana kibegi cha magoli, hichi kibegi cha magoli ukishafungwa goli hamna. Kwanza tuna ukuta thabiti. Kama unavyoona kuna Inonga, Shemaloni, wale watu wa kazi safari hii. Safari hii tuna balaa. Yani safari hii tuna balaa wana Simba.
Mechi itakuwa ya namna gani dhidi ya Singida Fountain Gate? Nusu fainali ya pili hii tunasubiri sasa nani nakwenda kuungana na Young Africans.
Mechi itakuwa ngumu, lakini sisi tumejipanga kukumbana na Singida na tunahakikisha Singida sisi leo tunamfunga, sababu tunamtaka Yanga kwa hali na hali. Yani tunamtaka yani Yanga tunamtaka kwa Jumapili tucheze naye fainali. Ndio maana nakwambia Singida leo kwanza hatoki, tunamfunga kuanzia goli tatu kwenda mbele.
Kuanzia goli tatu kwenda mbele. Kwa nini unasema kuanzia goli tatu kwenda mbele?
Kwenda mbele.
Kwa nini? Weka goli nyingi hivyo.
Sisi tuna timu bora. Simba safari tumesajili, uongozi wetu umefanya kazi ya ziada. Umesajili wachezaji wa maana ambao kila nafasi ilikuwa inapwaya, wa viongozi wetu wakina Salum Taigeni wameziba. Tajiri wetu Mo katoa hela ya kutosha, tumeziba pengo zote zile. Sasa hivi Simba tunaanza kuchukua kombe la ngao ya hisani, tunafuata na mengine. Safari hatuachi kitu, tunachukua yote. Na Jumapili kwenye fainali, mimi nakuhakikishia fainali tunaingia. Na tunamtaka Yanga, na Jumapili Yanga tunamuua, tunarudi na kombe Dar es Salaam.
Nusu fainali ya jana uliitazama?
Nilitazama nikiwa Dar es Salaam.
Unaonaje mechi yao Azam na Young Africans? Kwa sababu watu wengi kama walikuwa wana base kwa upande wa Azam FC.
Mechi ya jana kipindi cha kwanza walicheza Azam. Kipindi cha pili baada ya kufanya mabadiliko ya wachezaji wale wawili, kocha wa Yanga ikaja akabadilisha sura ya mchezo.
Ni kama Nabi tunaega Gamondi.
Kajitahidi kiasi chake sababu alivyo amesoma mchezo, kabadilisha wachezaji wale wawili, wamempa matokeo. Kwa hiyo ni kocha wao inaonekana naye mzuri wa kusoma mchezo.
Kwa mechi ile ya jana na mchezo ule wa Yanga, mtafute mtafute, akiamua kukusaka na kupata. Nyie mnavyosema mnamtaka, mtaweza?
Tunaweza. Sababu wewe mtafute mtafute, sisi kwanza nishakwambia safari hii tumejipanga. Tuna beki bora, Shemaloni anasaidiana pamoja na
Inonga
Inonga Baka. Sasa hilo huku kuna Shomari Kapombe, huku ndo unaenda kumkuta Shabalala. Sasa hivi ukuta ule wa nyuma, sisi hata kama Aishi Manula akija kukaa pale na magongo yake, sisi tunamfunga mtu. Si fresh tu. Ndio maana nakwambia tunamhitaji. Na mimi nakuhakikishia sisi Yanga tukikutana naye Jumapili hatoki.
Vile vile Yanga wanawatamani nyie kwa sababu wanataka kulipa kisasi. Hili kwako unalizungumziaje? Yaani mnatamaniana.
Kila mtu anamtamani mwenzie ili aone nani bora. Lakini sisi Simba bora kushinda wao. Na wenyewe wanajua kama Simba safari imesajili kushinda sisi. Kwa hiyo wacha watutamani watuone na sisi tunatamani tuwaone, ili kwenye dabi ya kwenye ligi kuu ili tuone nani zaidi. Lakini nakuhakikishia sisi Simba kwa Yanga tutakuwa Simba zaidi. Tunarudi na kombe.
Mnarudi na kombe.
Tunarudi na kombe, na sasa hivi hatuachi hata kombe moja. Hata kombe moja sasa hivi, hata la kuku likiwekwa tutabeba.
Singida yeye mnamchukulia kama mpinzani wa aina gani?
Singida mpinzani hasa akicheza na Simba huwa anatoa sana macho. Lakini si kwa hayo tumejipanga kukabiliana na Singida. Wana timu nzuri, wamesajili vizuri, lakini sisi tunakuhakikishia tumejipanga vizuri na tumekuja huku Tanga. Singida tunamfunga na tunamtaka huyo ndugu yao Yanga naye atafungwa. Tunarudi na kombe Dar es Salaam.
Tunarudi na kombe Dar es Salaam. Kama mnajiamini sana hivi kama vile tayari mshajichukulia sehemu yenu.
Tuna timu bora. Simba sasa hivi kwa sasa ni timu bora. Yaani hata timu za ligi kuu zenyewe zinajua kama Simba sasa hivi ni hatari. Na ndio maana hivi unavyoona tumekuja na tuna uhakika na tunarudi na kombe Dar es Salaam.
Mnamkosa Clatous Chota Chama leo hii.
Hilo jambo la kawaida. Zamani Chama kikosekana huwa tunashtuka. Kwa sasa hivi Chama kikosekana hatuna hata pressure. Zamani Chama kitoka tunapiga kelele, lakini sasa hivi Chama kikosekana sisi tunaona fresh tu, sababu tuna wachezaji wa maana. Yaani tumesajili kila sehemu, tumesajili wachezaji wako watatu watatu. Kwa hiyo hata Chama kikosekana sio mbaya, atacheza fainali hii.
Shukrani sana.
Haya, asante.